Kwenda kushuhudia watu wakipewa pointi 3.
Mechi bora kati ya Yanga na Simba.
Mimi siendi uwanjani.
Auendi mechi hiyo?
Sasa naenda kufanya nini?
Kwa sababu Yanga hawachezi.
Hamna mechi.
Hamna mechi vipi bwana?
Simba wanapewa pointi 3 za mezani.
Hamna dabi.
Kwani hamna mechi bwana vipi? Mamlaka imesema leo.
Hamna dabi kaka. Mimi naenda kufanya nini uwanjani? Watu hawachezi.
Mamlaka walishatangaza hiyo mechi ipo.
Kuna mamlaka kutangaza alafu na kuna uhalisia.
Kuna uhalisia.
Sasa wewe uhalisia umejuaje?
Sasa si hatuchezi, watu washasema.
Sawa sawa.
Okay.
Kwa hiyo tusubirie kama ni hiyo Juma utaenda uwanjani, Simba wataenda uwanjani na mashabiki watakuwepo uwanjani, basi itakuwa ni tukio pekee na la kihistoria kushuhudia Simba ikiwa inapewa pointi 3.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa sababu Yanga hawatakuwepo uwanjani.
Ndio.
Lakini kama watakuwepo uwanjani, tutashuhudia bonge moja la dabi na Azam TV Sports 1 HD wako vizuri kweli kweli kwa ajili ya kutuonesha hiyo kazi.
Wako vizuri kabisa.
Sije ikawa kama ya Misri. Misri mechi ya mwisho Al Ahly kawa bingwa, Piramidi nao wanashangilia kwamba nao ni mabingwa.
Bila kusahau michuano ya FIFA Club World Cup, mimi naisubiria kweli kweli kuanzia Juni 15.
Inaanza lini? Nina
Yaani siku hiyo Simba na Yanga wanacheza Juni 15 hiyo hiyo.
usiku tunaanza kubeti.
Mapema kabisa. Mungu atukunie nazi mara ngapi?
Raha jamani. Ndio.
So
Timu za Afrika unazichinja tu.
Aziz Ki, sijana nimeona Misamo Beto yuko uwanjani juzi bana, alikuwa anamwangalia Aziz Ki. Walikuwa wanacheza na FC Porto kwa walifungwa 1-0.
Ilikuwa raha. Okay, walifungwa. Okay.
So tutamshuhudia Aziz Ki kama kawaida kwenye Club World Cup. Mechi zote 63 zitaruka kupitia Azam Sports 3 HD na Azam Sports 4 HD.
Ndio.
Burudani yote hii unaipata kupitia kisimbuzi chako kwa kulipia kifurushi cha shilingi 28,000. Mitarange hii unaweza kuiona pia kiganjani kwako kupitia Azam TV Max app. Pia unaweza ukapakua app ya Azam Max kwa kuingia Play Store. Kama unatumia iOS basi unaweza ukatumia App Store kwa ajili ya kuweza kushuhudia burudani zote hizi. Lipia na usipitwe, kiwashe na Azam TV, burudani kwa wote.
Ndio.
Na hapo hapo Azam TV utaipata Crown TV na Crown TV channel namba 415 kwa upande wa dish unaweza kushuhudia kilichotokea kwenye Silent Ocean Uni Awards katika mikoa yote ambayo tumepita nchini Tanzania na Dar es Salaam.
Ndio. Yes.
Juma ulisema utaenda eh?
Ndio. Mwanzo mwenga.
Mwanzo Mwenga.
Yes.
Basi hakikisha bana unashuhudia hiyo Silent Ocean Uni Awards msimu wa 7 huu. Crown Media pamoja na Silent Ocean tunakuletea Uni Awards na wewe unaweza kushuhudia kupitia kisimbuzi chako cha Azam TV.
Na mambo yanakuwa ngoya ngoyoye.
Ndo nini
Hiyo ya hapa Dar es Salaam lazima niende. Sasa ukitazama, nilikuwa nataka ni muda sio mrefu tunajiunga na Credo Mwaipopo. Sawa? Lakini kabla ya kwenda kwa Credo, mwamuzi Arajiga, mambo yalikuwa msupu kabisa.
Yeah.
Hakuna kulalamika.
Yes, ni moja kati ya ni namba moja tunasema ni mwamuzi ambaye ni bora kweli kweli, mwamuzi ambaye amekuwa akizichezesha hizi mechi kubwa bila pressure yoyote.
Bwana.
Maamuzi mengi ambayo anayafanya anakuwa anayapatia, tofauti na waamuzi wengine ambao kila siku tukija hapa tunalia na makosa ya kibinadamu, lakini kwa Ahmed kumekuwa na tofauti kidogo, yani
Yeah.
Yeye Arajiga makosa hana kabisa.
yanakuwepo, lakini ni tofauti na kulinganisha yeye.
Haya nakuwepo.
Yani hakuna mwamuzi ambaye yuko perfect.
Manake
Jeff, tufanye hivi. Kwa siku za hivi karibuni Arajiga amekwenda next level. Arajiga alikuwa na makosa sana miaka 5 6 iliyopita mfululizo.
Na.
Ndio maana mwaka 2021 Yanga wakamkataa wakati ule.
Sasa hivi kwa mfano nitakupa mfano. Vitinha alifeli Wolves. Leo ni kiungo bora wa dunia.
I don't think alifeli.
No, alikuwa na struggle kuingia kwenye first 11.
Mimi point yangu kamanda na Hans hapo, hakuna mwamuzi ambaye hafanyi mistake, lakini tunaangalia hizo mistake ambazo huwa unazifanya,
Ndio.
unazifanya?
unanielewa? Na ndio maana kukawepo na usaidizi wa referee kwa maana ya VAR, unanielewa? Makosa ambayo pengine Arajiga anafanya ni yale makosa ambayo baadaye ukija ukaangalia unasema hili lilikuwa inahitajika usaidizi wa VAR hivi karibuni, na ndio maana umeona hata anapata hizo nafasi za kuitwa huko na haitwi kwa bahati mbaya.
Hivi kwa mfano lile buti ya Boka alilomrukia mchezaji wa Simba, VAR ilikuwa inahitajika pale?
Hiyo lini?
Sasa ndo maamuzi, si ndo uamuzi.
Sasa ndio miongoni. Sasa unajua kamanda ni kwamba vipi?
Msimu uliopita, kwani msimu uliopita mbali?
Definitely kamanda, issue ni kwamba vipi? Sio kwamba Ahmed afanye makosa, unaelewa?
Makosa yapo.
Lakini tunaangalia overall.
Yaani hivi nikusaidia kitu kimoja. Unajua mpira wetu Tanzania hapa, hata wewe Ashraf leo, wewe ndio mwaka wako wa kwanza unaanza uchambuzi, utakutana na hii changamoto, sawa? Wewe leo zungumza vizuri kokote pale, whether ni hapa, kokote pale utakapofanya, sawa?
Hapa Crown labda unamaanisha.
Wewe kuna perception inaweza ikatengenezwa kwamba Ashraf alipokuwa Vala TV kule alikuwa ajui, lakini sasa hivi yuko Crown kwa sababu umezungumza kitu kinachomfurahisha mtu sasa hivi. Lakini Ukweli ni kwamba waamuzi wa Tanzania hapa ni wale wale tu.
Lakini
Hapana.
Yani tofauti,
Lakini sawa
Jeff.
tunatofautiana.
kamanda.
Nisikilize basi, nisikilize.
Yeah.
okay, karibu karibu Jeffrey, jisikie uko nyumbani.
Trendi.
Tunachotofautiana ni perception tu kwamba kuna mtu akizungumzwa positively namna hiyo, kwa sababu amezungumzwa positively, perception yetu inakuwa ni hiyo. Kwa sababu hata huyo Arajiga wakati huo anasemwa hakuwa mbaya kiasi hicho, ni perception za watu, kwa sababu alikuwa amechezesha mechi 4 za Simba kwenye FA Cup ya mwaka 2021.
Okay.
Kwenye zile mechi kulikuwa na matukio ya penalty na watu kupewa kadi nyekundu, sawa. Lakini you can go back kwenye hayo matukio, sio kwamba alikuwa anakosea, ila watu wakatengeneza perception kwamba Arajiga ni mwamuzi mbovu, lakini alikuwa mzuri toka wakati ule, sawa.
Na alikuwa anafungiwa.
Hakuna mwamuzi ambaye hajawahi kufungiwa Tanzania hii, sawa.
Jeffo.
Huyu Risasi kafungiwa, Arajiga kafungiwa, na watafungiwa na watafungiwa na watafungiwa, kwa sababu these are the refs ambao wako Tanzania.
Jefflea.
Sasa
Okay.
Jefflea.
kwa sababu
Mimi
Wakati huo tunaulinda muda wa Ashraf kwa sababu hajamaliza kujibu swali lake.
Yes.
alichezesha mechi 4 za Simba akatengeneza hiyo perception, watu wamemuona. Lakini leo ndio mwamuzi aliyechezesha mechi nyingi za Yanga kwenye ligi, the same person ambaye watu
Kabla ya Ashraf kumalizia,
Sasa asante kamanda.
walimkataa kwa sababu alichezesha mechi nyingi za Simba. Kwa hiyo utagundua kwamba ni perception inatengenezwa na mpira wetu wa Tanzania hapa.
Sawa.
Wewe kama unaweza kulalamika sana, wewe ndio unaonekana kama mtu ambaye unaonewa
Asante kamanda.
Okay, karibu Hans.
watu wote.
Hans, ngoja Hans tu wala usipate shida.
Naomba nimalizie.
Usipate shida. Malizia pale ili tukija kwa Hans tuendelee.
Mimi nakubaliana na kamanda kwamba kuhusiana nayo mambo ya perception, ndio?
Kabla ya kukubaliana na kamanda, ilikuwa point yako ni ipi?
Point yangu ni kwamba yani hatuhitaji barua ya mwenyekiti kuja kukubaliana kwamba Ahmed Arajiga sasa hivi ndo mwamuzi bora kwenye ligi yetu.
I support you.
Kwa sababu gani? Nitaeleza kitu kimoja. Unajua alikuwa anatolea mfano mimi nikiwa Vala pengine kipindi hiko. Kaka, yes, nimepita Vala.
Umepita kweli?
Kwani kwa mfano
Lakini wakati nipo Vala
Okay. Jamani,
Frank Komba,
naomba nimalize.
endelea.
what happened to Frank Komba?
No, listen jamani, naomba nimalize.
Kamanda, subiri amalize.
Unaelewa kwamba Ahmed makosa ambayo alikuwa anafanya way back ni tofauti na sasa hivi. Ni miongoni mwa waamuzi ambao tunaona improvement, ndio maana hata anapata hizo chance za kwenda kuchezesha kwenye michuano mikubwa.
Uko Afrika.
Hawa waamuzi wengine ambao tuko nao alikuwa anapata.
Alikuwa azipati zamani.
Kamanda, ninachozungumza ni hivi, Ashraf ambaye leo anazungumza hapa Clown ni tofauti na yule Ashraf ambaye
Mimi nilidhani ndo mara ya kwanza akapata sasa hivi.
Sawa.
alikuwepo Vala. Kwa hiyo kuna mabadiliko ambayo Ahmed anaonyesha.
Asante.
Yani yes, ndio kitu ambacho kwa Ahmed kinaonekana.
Kuna hiyo improvement, si ndio hivyo?
Ngoja Juma, sikiliza. Tuangalie hizi mechi mbili ambazo amechezesha Ahmed, si ndio? Alafu tuangalie na mechi ya mwisho Heri kuchezesha. Unaelewa? Yaani kuna makosa unaona kabisa kwamba yani huyu refa hapana.
Kituko.
Mara nyingi tumekuwa, hebu tuangalie msimu mechi ambazo namalizia kamanda,
Kwani kwa mfano Erisasi
Kamanda acha malize.
namalizia.
penalty aliwanyima
Jeff.
Kamanda mwache kwanza amalizie, mwache kwanza.
nani? Zungumza.
Sawa, namalizia afu unakuja kamanda.
Kamanda.
Tufanye analysis hapa kwenye kipindi.
Jeff wa miaka 15 ni tofauti na Jeff wa leo. Yaani aliyemsikiliza
Kwani Arajiga hapa tunaongelea miaka 15 kumbe.
Arajiga
Kamanda subiri
Kamanda,
wa muda
basi.
sikiliza basi.
mrefu. Aliyemsikiliza Jeff miaka 15 iliyopita ni tofauti na Jeff wa leo.
Ndio.
Kwa sababu Jeff hapa katikati amepata muda wa kujifunza vitu vingi, amepata muda wa kukutana na watu wanaojua zaidi, akajifunza vitu, amekuwa Jeff wa tofauti na miaka 15 iliyopita. Narudi hapa, Arajiga wa miaka 7 iliyopita, 6, sio Arajiga wa leo, kwa sababu kila mwanadamu ana nafasi ya kuimprove, kufanya analysis wapi anakosea, wapi naye kwa kipindi hichi.
Kwanza hamna aliyemdogosha.
Ndiye namalizia Jeff.
Acha malizie kamanda.
Kamanda, utapata muda.
Point of correction tu utamaliza.
Namalizia Jeff sababu amejitofautisha na waamuzi wengine.
Sasa
Jamaa, game ya juzi tunazungumza ni kosa moja tu. Mpanzu alistahili red card baada ile challenge kwenda kwa Kennedy. Lakini ukitazama tukio lenyewe una excuse kwa Arajiga kwamba maybe alihitaji VAR. So, tukio limetokea maeneo gani au alihitaji usaidizi wa
Upo, lakini sasa muda wa vitu vingine.
muda upo, tuna vitu pia, lakini tulikuwa tunakwenda kwa ndio maana tumekuambia sasa karibu
Hasa kamanda, muda unge
Mimi naomba kuuliza.
sasa. Ndio.
Misimu miwili iliyopita mwamuzi bora kwa perception za wengi alikuwa ni Frank Komba. Sio?
Mwamuzi wa pembeni.
Alikuwa mwamuzi wa kati.
Komba ni pembeni.
Frank Koma ni mwamuzi wa pembeni.
Frank Komba hajawahi kuwa mwamuzi wa kati
Hajawahi.
Hajawahi.
pembeni.
Yule ni kibendera ya.
hata siku moja.
Huyo ni kibendera.
Nini kilitokea mpaka these days hata tumsikie?
Kwanza hapo katikati.
Si bado yupo, kwani ubora wake umeshuka?
Bado yupo na hajawahi kufanya
Si yupo sasa hivi wanakwenda kwenye chano, wanakwenda wapi?
Maana ndio
na pia alipata ajali, unakumbuka kuna
sawa. Swali la
Yes.
kipindi alipata
pili.
Ndio.
matatizo.
Arajiga Beji ya FIFA kapata lini?
Ana nadhani miaka 3 iliyopita.
Nani?
Mitatu iliyopita. Okay. Mechi ya Azam na Yanga mliangalia wote?
Ambayo
Ambayo ni ya lini?
Ya Chamazi.
Yanga alifungwa na Baka akapata red card.
Whatever it is, mechi ambayo Arajiga alichezesha ya mwisho ya Yanga na Azam.
Si ndo alimpa red card Baka?
Hakuna penalty ambayo Azam walistahili kupewa. Sio kosa hilo.
Hapana, mimi sikuiona.
Basi.
Ambapo hata kama
Lakini sasa
Ila hoja ambayo najaribu kuitengeneza hapa ni kwamba
kamanda yes, hicho ndo cha msingi kamanda.
mpira wa Tanzania una propaganda nyingi. Sawa.
Ndio.
Moja ya propaganda zilizoendeshwa successfully ni hiki alichokisema Hansi hapa sasa hivi kwamba kumdogosha Arajiga ni
Ni kukosea,
kumkosea heshima. Sawa. Arajiga alidogoshwa mwaka 2021, sio leo.
alikuwa anafanya makosa.
Sawa. It's not true kwamba alikuwa anafanya makosa, kwamba yeye ndo he made the worst mistakes. Sawa. Ndio maana nakwambiaje, mpira wetu hapa kwa hizi timu mbili, yule ambaye analalamika sana hoja yake inakwenda na ndio anatengeneza perception kwa watu. Kwa hiyo Arajiga alitengenezewa perception kwamba ni mwamuzi mbaya kwa sababu alichezesha mechi 4 mfululizo za kombe la FA za Simba, na katika hizo mechi Simba walikuwa wanashinda, na katika huko kushinda kulikuwa na matukio ya penalty na kadi nyekundu, of which ni matukio ya kawaida kwenye football. Sawa.
Na kamanda.
Leo hii kwenye kombe la dunia lililopita ambalo Argentina walishinda Qatar, katika kila mechi ambayo Argentina walikuwa wanacheza walikuwa wanapewa penalty. Zile penalty zote zilikuwa questionable, waamuzi wa kombe la dunia, lakini kwa sababu mashabiki wa Yanga walitengeneza perception ya Arajiga, na hii perception ndio inasambazwa kwamba Arajiga sasa hivi ameimprove, yani ndio the world's most improved referee.
Kwa hiyo kamanda
He has been good toka wakati ule.
No, true.
naomba nikuulize tu swali Juma, naomba niruhusu.
Ni propaganda za watu zilitengeneza
Hebu uliza
Sasa
perception kwamba
swali Juma.
Juma,
wana makosa.
Mimi swali.
2021 Arajiga amefungiwa miezi 6. Ina maana mpaka amefungiwa, wenye mpira wao walifanya analysis wakagundua amefanya kosa hili na hili na hili, wakamlamba.
Sasa kwani kufungiwa si
Sasa
hata juzi risasi watu wampiga kelele sana, amefungiwa.
amefanya makosa kufanya.
Umeelewa? No, ni ya kawaida tu ambayo marefa wote wanafanya.
Amefanya makosa kufanya.
Okay, asante sana.
Kwani nini
Ukitazama ni dakika
Juma, samahani.
Yaani cha ajabu Hansi ya
15.
Mimi nachotaka
kuzungumza hivi kwa Kayoko kwenye dabi, ya kuzungumza
mimi okay.
All right.
kama hivi
Nilizungumza Jeff.
Mimi samahani.
anapozungumza kwa risasi.
Dakika 15, dakika 15.